Mluhya hajui kuficha furaha yake. Mluhya kama amefurahi, kaunti mzima itajua Mluhya amefurahi. Especially kama yeye alivuka mwaka na maadui wake hawakuvuka. Unasikia tu Wambilianga amevuka mwaka anatwanga simu. Anaongea mbaya kuhusu wenye hawakuvuka. Nasikia hapo. Alo Timina. Ni Wambilianga wa Happy New Year. Nani huyo? Hapana, nilivuka. Hata sasa niko 2018. Who is laughing now? Hey, wa. Nani huyo? Hukusikia Joseph alivukia hospitali. Alikuwa anaringa. Na ilikuwa imebakia tu kidogo avuke karibu 17 minutes. Tulikuwa tumekaa tu na Joseph kwa klabu tunakunywa polepole kidogo kidogo, matarau ikamwingia ati akunywi konyagi. Akatoka kwa hiyo meza. Kidogo kidogo tukatafuta tukatafuta jamaa tumuangalie. Kidogo kidogo tunaona Philip ameangukia mrembo fulani kwa kona wana dance. Si wote tukashangaa, Philip ameangukia contract na hatujui. Si tukaanza kumwambia Philip, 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 Philip. Philip akatani tunamwambia Philip, Philip. Akakamatia kabisa vizuri chini kwa chini. Kumbe alikuwa na dance na bibi ya bouncer. Ay, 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 ay. Alifanywa maneno. Hadi nani huyo? Ah, unajua sasa kama imefika mahali marafiki hawaelewani na wanaume wenzao, unawachana na mtu afunzwe na ulimwengu. Andon sikuwa na ubaya naye. Kumbe mwanaume before uache bibi yako bwana confirm unaoa nani? Hapana, nilijaribu, ilikuwa tarehe 31 saa 10. Akawacha bibi yake na akanunua Samantha. Alifika kwake saa 5 na 40 amelewa. Kumbe Samantha naye inakasirika bwana, ilimtandika haki ya Mungu karibu imuue. Ana bahati petri ilikwisha. Nani huyo? Nani? Ile kanisa ilifungwa. Huyo kijana alitumwa na Reverend tarehe 31 aende anunue fireworks. Kumbe huyo kijana akaenda akakunywa chang'aa na akarudi kanisa saa 8 ya usiku. Sio fireworks ndio ilikuwa itumike, akafika amelewa.